Na watazamaji, kama kuna kiongozi ambaye analindwa na anapendwa na wananchi ni aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Leo kwa mara nyingine akiwa katika ziara zake za ibada na kuendelea kuungana na wananchi kule Kisumu County, kuna wapinzani wake ambao wamemtumia goons ili wakuje kumvamia, ili wakuje kuvuruga ile ibada isije ikaendelea. Mpaka maofisa wa polisi, watazamaji wangu, walikuwemo, lakini watazamaji wangu, ground ni kubaya. Leo ndio nimekuja kuamini ya kweli Edwin Sifuna anapendwa na hakuna mpinzani yoyote ambaye atafaulu kumdhibiti, kumnyamazisha na kumvamia Edwin Sifuna kiholela holela tu vile ambavyo wanafikiria. Na kuomba kwanza uweze kulike hii video mtazamaji wangu, ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengine waweze kujua vile hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Kisumu baada ya goons kutumwa wakuje kumvamia Edwin Sifuna. Walikuwa wanafikiria kwamba itakuwa ni rahisi, walidhani ya kwamba itakuwa ni kazi rahisi kuja kuvuruga mkutano wa Edwin Sifuna. Kile ambacho hawakukijua ni kwamba sasa hivi Edwin Sifuna ndiyo picha ya Baba Raila Amolo Odinga. Hapa ndio spirit ya Baba Raila Amolo Odinga ilipo, na haya masaibu ni mambo ambayo hata baba alikuwa anayapitia, lakini sasa hapa kwa Edwin Sifuna wamegonga mwamba. Kujaribu wanajaribu, lakini sidhani kama watatoboa hivi karibuni. Leo watazamaji wangu, kuna fujo na ghasia ambazo zimeshuhudiwa kule Kisumu na hali ilikuwa mbaya kwa sababu kulingana na ripoti ambazo tunazipata kutoka pale ground ni kwamba kuna watu kadhaa ambao wameweza kujeruhiwa. Goons wamevamiwa wakapigwa na motorbikes zao ama pikipiki zikateketezwa wakati walikuwa wanajaribu kufika pale kanisani waweze kuvuruga mkutano wa Edwin Sifuna ama ile ibada ambayo ilikuwa imehudhuriwa na Edwin Sifuna pamoja na gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo. Hakuna jambo la aibu watazamaji wangu kuona ya kwamba sasa hivi baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, sasa vita vimebaki pale Luo Nyanza. Wameanza kupigana wao wenyewe kwa wenyewe. Badala waungane wazungumze kitu kimoja, badala wadumishe amani, hata kama kuna tofauti za kisiasa, hata kama kuna tofauti ya ni nani ambaye ana support serikali ama ni nani ambaye hasupport serikali, hiyo isiwe sababu ya kuleta fujo na ghasia na kutaka kurudisha wananchi mahali ambapo walitoka miaka 20 iliyopita. Mwaka wa 2007 watazamaji wangu, ndio tuliweza kushuhudia haya mambo ambayo tumeyashuhudia siku ya leo pale Kisumu, ambapo watu wanajitokeza na mapanga, wanajitokeza na mishale, wanajitokeza na rungu, wanakuja kumpiga nani, wanakuja kumvamia nani, na ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawa goons siku ya leo wamepatana na goons wenzao. Waswahili wanasema ya kwamba pwagu hupata pwaguzi. Walikuja wakiwa wamejipanga kuja kumvamia Edwin Sifuna. Kile ambacho hawakujua, kama vile ambavyo nimewaelezea, kama kuna kiongozi ambaye analindwa na jeshi yake ile ya wananchi, ile jeshi ya Linda Mwananchi, ni huyu Edwin Sifuna. Walikuja wakakutana na goons ambao wamejipanga, kwa sababu walikuwa wanafikiria kwamba itakuwa ni rahisi. Kumbe hata wao walikuwa wamengojewa, wao wakadhibitiwa, wakatandikwa na wakafurushwa kabisa. Sasa hivi hata hawaonekani karibu na hiyo kanisa ambayo walikuwa wamekuja. Mavamizi yamekuwa makali mpaka sasa maofisa wa polisi wanashindwa watashika nani? Watashika hawa goons wa wapinzani ambao walikuwa wametumwa waje kuvuruga mkutano wa Edwin Sifuna, ama watashika hawa wa Edwin Sifuna ambao wanamdefend, ambao wanadefend Sifuna asije akavamiwa ama mali zake kuumizwa, kwa sababu ni katika hizi fujo na ghasia ambazo zimekuwa zikishuhudiwa, unaona mpaka magari ya wanasiasa yamekuwa yakivamiwa. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi haijaweza kufika hapo, ingawaje wanaendelea kujaribu waweze kufikia viongozi wa Linda Mwananchi waweze kuwavamia, bado inakuwa ni ngumu. Support ni one term, ground wanasema ni one term. Hata wafanye vipi, hata serikali itumie goons, kwa sababu wale maofisa wa polisi ambao wanastahili kuwalinda wananchi, ni aibu kuona ya kwamba kwa njia moja ama nyingine wanaonekana kushirikiana na goons wakuje kuvamia viongozi wa kisiasa, kiongozi ambaye hajakosea mtu. Huwezi kuniambia Edwin Sifuna amefanya makosa kwenda kule Luo Nyanza, Kisumu County kufanya ziara zake za kisiasa ama kuhudhuria ibada. Ni makosa gani ambayo amefanya? Makosa yake ni kwa sababu alikataa kushiriki broad based government. Makosa yake ni kwa sababu alikataa kufanya kazi na Oburu Oginga. Makosa yake ni kwa sababu anapinga serikali ya Kenya Kwanza. Yaani unaona watazamaji wangu, saa zingine wananchi ni lazima waweze kufunguka akili, wasije wakabebewa akili na wanasiasa watumiwe kama goons, waanze kujutia baadaye. Unamvamia Edwin Sifuna siku ya leo kwa sababu gani? Eti tu kwa sababu umepatiwa pesa. Hauna uhasama mwingine Na Edwin Sifuna. Wewe kibinafsi, Edwin Sifuna amekufanyia nini ndio uje kumvamia? Unajua hayo ndio maswali ambayo unastahili kujiuliza. Wewe binafsi, Gachagua amekufanyia nini ndio uje kumvamia? Yule mwingine amekufanyia nini ndio uje kumvamia? At the end of the day, hawa wanasiasa ambao mnaona wanatofautiana watakaa kwenye meza moja na watakubaliana, na aibu itakuwa ni kwetu sisi wananchi ambao tunawapigania hawa viongozi tukidhani ya kwamba wao ni maadui, kumbe wao ni marafiki. Nataka nikupeleke ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, wakati hawa goons wamedhibitiwa, wakafurushwa na wakaondolewa kabisa yale maeneo ambayo yalikuwa wameanza kuzua fujo ili kufunga barabara na kuwazuia ili kuwavamia viongozi wa Linda Mwananchi. Sifuna ako na ujumbe gani baada wa haya mavamizi ya siku ya leo? Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Polise gi to ng'e kaka niga koda.
Kikijali.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. All I want to say is this. It has been a long journey, and I thank the Lord Bishop who has walked this journey with us.
Kijali. Siogope.
Those are the plans of the enemy, but we serve the living God. It has not been easy for us, even as the leadership of KAM, but we work on our and we continue to see the faithfulness of God.
Kijali.
That is all I can say. May God continue
Kijali. This kind of madness is this? Unajua inafaa uonyeshe.
Ah, polisi obiro gine ka kore na polisi go tear gas.
Eh? Eh, polisi ndo wako nao. Polisi ndo wako nao. Polisi ndo wako nao. Eh?
Polisi momiyo jogi energy mokwongo.
Oh, polisi ndo wako nao. Eh? Mojo tu wewe kuongea. Polisi ndo.
Na mtazamaji, nimewaambia kwamba sasa hivi kumfikia Edwin Sifuna wasidhani ya kwamba itakuwa ni rahisi. Hatuwezi tukasema kwamba usalama wake ndio unamlinda sasa hivi. Ni ile ground, ni wale wafuasi wake ndio wanasimama na yeye, ndio wanamlinda, ndio wanamwekea protection, kwa sababu hata kama serikali haitaki kumwekea ulinzi, basi wananchi wako na hilo jukumu la kumlinda Edwin Sifuna pamoja na Orengo, wasije wakavamiwa, wasije wakatupiwa tear gas, wasije wakaumizwa ama magari yao kuumizwa, kwa sababu hizi fujo zote na ghasia zote ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi zikiegemezwa kwenye upande wa Linda Mwananchi ni kuendelea kuitishia hii timu, kwa sababu kama kuna timu ambayo, watazamaji wangu, inaonekana kuwa tishio sasa hivi tunapoelekea pale mwaka wa 2027 ni hii timu ya kina Edwin Sifuna. Watafanya vipi? Na unaona sasa hivi, watazamaji wangu, breaking news ambazo tunazipata kutoka kule Nyahururu, Nyandarua County, ni kwamba pia timu ya Linda Mwananchi ambayo ilikuwa imefika huko ikiongozwa na Irungu Kang'ata pia imeweza kufurushwa. Wamefurushwa na goons, wakavamiwa na goons, viongozi hata wengine wametoroka kwa sababu ground ni kubaya. Mbona ni timu ya Linda Mwananchi ndio inaendelea kuwindwa sasa hivi mpaka mahali ambapo wanapeleka support ya kusupport the United Opposition, unaona bado wanavamiwa. Ni wapi ambapo sasa kina Edwin Sifuna watakimbilia kama mavamizi ndio haya haya ya kila siku ya kuvamiwa? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na vile hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya timu ya Linda Mwananchi. Unaona kweli William Samoei Ruto ataweza kudhibiti hii timu ya Linda Mwananchi? ODM itaweza kudhibiti timu ya Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna kabla ya mwaka wa 2027. Kabla sijatamatisha, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.